Yes, all the way kutokea Kigali, Rwanda, East Africa. Huku ndio makazi ya Jean-Claude Girumugisha, nyota wa kimataifa wa Burundi na nyota wa klabu ya Al Hilali. Sasa nipo hapa Rwanda ambapo kutokea hapa nimejaribu kufanya jitihada za kutosha kutaka kujua Jean-Claude Girumugisha yupo wapi na nini kinafuata. Sasa hapo napata exclusive story kuhusu Girumugisha na kinachoendelea mpaka wakati huu. Sasa nimeona Tanzania nyumbani kuna baadhi ya waandishi wamejaribu kutipu story. Kutipu story maana yake inawezekana ikawa hauna taarifa kamili ya hiyo story, kwa hiyo unajaribu kuitip ili kuonesha kwamba kuna hiki na kifahamu, ila hutoi picha ya moja kwa moja, yani usemi kama amesajiliwa na timu fulani husemi, ila tu unaonesha dalili kwamba kuna hii deal au kuna huyu mtu inabidi azungumziwe. Lakini inawezekana pia ikawa waandishi wanafahamu kwa nyota huyu labda kuna klabu tayari amesha switch, lakini wanakaa nayo kwa sababu kwenye uandishi wa habari kuna kitu kinaitwa confidentiality. Confidentiality, inawezekana mimi ni taasisi nataka kukupa habari mwanahabari, lakini nakupa tip au nakupa habari iliyokamilika, ila nakuonya kwamba usiitoe hii habari, usiiseme popote hii habari. Sasa kutokea hapa Rwanda, iko ambacho nakizungumzia. Nimesha kwenda kwenye mazoezi ya klabu nyingi sana hapa Rwanda. Moja ya klabu ambazo ziko hapa Rwanda kwenye CECAFA pia na wenyewe walitupa hiyo confidentiality, yaani kuna wachezaji musiwamulike kwenye kamera, musiwalete kwenye jukwaa la watu. Sasa kwa sababu ya professionalism inabidi ukae kimya hawa wachezaji usiwapeleke katika kamera, na wala hapa hatutawazungumzia, ila baadaye tutakapopata wasaa kuzungumzia tutazungumzia, lakini tuende kwenye hoja yetu ya msingi kuhusu Jean-Claude Girumugisha. E bwana, nikiwa hapa Rwanda ambapo ndo maskani ya Al Hilali ya Sudani kwa wakati huu ikiwa wanacheza ligi ya Rwanda, lakini pia watakuwepo kwenye michuano ya CECAFA Kagame Cup, ikiwa msimu uliopita walicheza fainali na msimu huu sio tu watashiriki, bali ni sehemu ya wadhamini wa michuano hii mikubwa hapa Afrika Mashariki. Nilifanya jitihada za kutosha kutaka kujua kuhusu Jean-Claude Girumugisha kwa sababu niliamini stori yake ni miongoni mwa stori zinazotakiwa kusikilizwa Afrika nzima. Watu wa Afrika wanataka kujua kuhusu nyota huyu. Yes, kwanza tunakubaliana kabla ya kwenda kuzungumzia hizo tip story, hizo stories ambazo zinamhusu Girumugisha. Kwanza tunakubaliana kuhusu daraja lake la ubora. Hakuna timu yoyote ambayo haitamani kuwa na Girumugisha hapa Afrika. Inawezekana labda mbili, tatu mpaka nne, lakini zisizidi tano ambazo zinaona Girumugisha ni mchezaji wa kawaida, lakini zilizosalia zote naamini kila mmoja ataka kuwa na Jean-Claude Girumugisha. Sasa nyota huyu ambaye anatokea Burundi, stori yake ni fupi tu, alitokea kwenye kikosi cha Magara Young Boys, timu ndogo tu ya madaraja ya chini kutoka huko kwao Burundi, na baadaye akaenda Al Hilali. Baada ya Al Hilali kumscout, baada ya kufika Al Hilali akaonyesha performance bora kweli kweli uwanjani mpaka imevutia vigogo wengi hapa Afrika. Kutokana na daraja lake la ubora ikapelekea Al Hilali ambao ndo wamiliki wa mchezaji huyu kupata usumbufu wa kutosha kutoka katika klabu mbalimbali zikionyesha nia za kumhitaji Girumugisha. Sasa walichokifanya Hilali kwenye baada ya kumalizika msimu wa mwaka jana 2024-25 wakaweka price tag. Tena ilikuwa msimu hujamalizika, ilikuwa katikati ya msimu, waliweka price tag ya anayemtaka Jean-Claude Girumugisha, waliweka dola za Kimarekani milioni 1.5, zaidi ya bilioni 3 za Kitanzania, it's almost bilioni 4 za Kitanzania. Hiyo ni last campaign. Watu ikawa kama hiyo hela waliona kama of course inawezekana ikawa affordable, na kuna baadhi ya timu zilikwenda hususan kuna timu za kutoka Switzerland pamoja na Belgium zilibisha hodi katika klabu ya Al Hilal kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kumchukua. Afrika zipo nyingi, ila nimezungumzia hizo kubwa za Europe kumchukua Girumugisha. Baada ya kubisha hodi, Hilali wakagairi wakasema no, stop, subirini ligi ishe. Ligi ilivyoisha, Hilali hawakuongea na timu yoyote kuhusu mchezaji huyo, yani walifunga mjadala kuhusu mchezaji huyo. Msimu uliopita wa 25-26 ulikuwa ni msimu mwingine bora kwa Al Hilali, walifanya vizuri hata kwenye michuano ya kimataifa. Miongoni mwa mechi zao bora ilikuwa ni kumbana mbavu Mamelodi Sundowns. Huyu bwana Girumugisha akiwa na performance bora kweli kweli, just imagine Mamelodi ndo mabingwa wa Champions League na kwenye timu yao kuna qualities nyingi, lakini Girumugisha alikuwa anawapindua kama chapati, Yani anafanya anavyotaka yeye. So ni nyota ambaye baada ya kumalizika kwa msimu huu akashinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya Rwanda, MVP. Sasa Hilali wanaendelea kupata usumbufu wa kutosha. Hilali bwana, wakaamua kuweka price tag. Price tag ya Girumugisha ni dola za Kimarekani milioni 6, kutoka dola za Kimarekani milioni 1.5 mpaka dola za Kimarekani milioni 6, zaidi ya bilioni 15 hivi za Kitanzania. Just imagine, bilioni 15 za Kitanzania. Baada ya kuweka ile bei, bado kuna timu nyingi zilijitokeza kutaka huduma yake. Miongoni mwa timu hizo ni Zamalek ya Misri. Walikwenda kunegotiate, walikwenda kubargain, sababu Zamalek inaelezwa walienda kupeleka fedha, lakini so dola milioni 6, yani walikuwa na pungufu kidogo, na ndo klabu ambayo ilikuwa inaonekana kama ina nafasi kubwa ya kumchukua. Mambo yakaenda tofauti. Al Ittihad kutoka kule Libya. Libya sasa hivi kuna fedha nyingi kwelikweli, sasa hivi kuna fedha nyingi. Kwa hiyo na wenyewe walikwenda ndani ya kikosi cha Al Hilal kwenye negotiation, kwa sababu dola za Kimarekani milioni 6 ilionekana kuwa nyingi kwenye negotiation. Inaelezwa kwamba walifikiana, yani mazingira yalikuwa mazuri ya kumchukua huyu nyota, lakini bado hakusaini mkataba, yani mambo hayakwenda vizuri, licha kwamba walikubaliana, lakini mkataba haukusajiliwa. Kuna siri gani kati ya Al Hilali na Girumugisha kuhusu klabu nyingine zinazomhitaji? Kwa sababu sio tabia ya Al Hilali. Al Hilali wamepita nyota wengi bora. Al Hilali licha ya kuwa na msuli mkubwa wa kifedha, kwa sababu hata kwenye michuano hii ya CECAFA nimekwambia kwamba wameweka fedha ya kudhamini hii michuano, licha ya kuwa na msuli mkubwa, lakini wameonekana kuwa na ugumu kumwachia huyu mchezaji. Maybe wanaamini ana potential zaidi ya hiko kiwango cha fedha, kwa sababu wameweka dola za Kimarekani milioni 6 na klabu nyingi zimekwenda kwenye negotiation. Sasa exclusive story ni kwamba Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zimematch price tag ya Al Hilali, kwa maana dola za Kimarekani milioni 6 wamematch hiyo fedha, wanamuhitaji, wako serious kwelikweli na hiyo business ya Jean Claude Girumugisha. Sasa hii ni taarifa nzuri naamini kwa mashabiki wa Young Africans na wapenzi maybe wa Jean Claude Girumugisha, lakini tunapozungumza so far sio Young Africans peke yake ambao wamemeet, ziko klabu nyingi kama hivyo nimezungumza, Ittihad wamemeet, Orlando Pirates pia inaelezwa na wao wamemeet target kwa timu za Kiafrika, Orlando wamemeet targets, lakini pia inaelezwa kuna klabu za Saudi Arabia na zenyewe pia zimemeet target ya kumchukua huyu mchezaji Girumugisha. Kuhusu barani Ulaya sijapata taarifa za kutosha, lakini naamini hata Ulaya inawezekana ikawa zipo. Sasa Girumugisha fedha yake ni hiyo, ni nyingi kweli kweli, na mshahara wake hauna details, lakini utakuwa mkubwa sana wa kumlipa Girumugisha. Sasa tukitoka katika huo muktadha wa mazingira yake ambayo tumeangalia kwenye muktadha wa Young Africans, Young Africans wanapambana kuhakikisha wanampata, wanaisecure hii deal. Mwenyewe mchezaji hana shida, shida yake ni furusi, ni fedha. Yuko tayari kucheza popote Girumugisha, lakini anahitaji fedha nzuri. Kwa hiyo maana yake anahitaji mshahara mzuri, anahitaji na fedha yake ya signing on fee nzuri. Mind you, hiyo dola za Kimarekani milioni 6 ni fedha ambayo inakwenda kwa Hilali, yani unamnunua Hilali, alafu mchezaji mwenyewe pia apewe fedha nyingine ya kusaini signing fee ya kuingia kwenye klabu plus mshahara ambao ni mkubwa kwelikweli wa huyu mchezaji. Sijajua ni shilingi ngapi, lakini no doubt utakuwa tu mkubwa kwa uwezo wake. Sasa Young Africans, tukibakia kwanza Hilali, Girumugisha hayupo Rwanda. Hebu niweke vizuri hapo, Girumugisha hayupo Rwanda, na inaelezwa kwamba hayupo Rwanda kwa mitikasi hiyo hiyo ya kwenda kusaini sehemu nyingine, na inaelezwa kwa taarifa ambazo sio rasmi sana, yupo Dubai. Taifa sio rasmi sana, yupo Dubai Jean Claude Girumugisha. Kuna sehemu nimepata hiyo tip story, na Dubai kwa ajili ya mambo hayo hayo ya kusaini, yani kuna contract inabidi isainiwe akiwa Dubai. Sasa tunasubiri muda wa siku mbili tatu hizi, huenda tukajua. Wastani wa juma zima, yani wiki nzima hayupo. Mimi nilipata nafasi ya kwenda kwenye mazoezi ya Al Hilali na nimefika Hilali wanafanya mazoezi yao pale maeneo ya shirikisho la soka la Rwanda.
Kuna uwanja wa Ferwafa, shirikisho la soka pale, ndo hata Simba jana wamefanyia mazoezi hapo, Singida wamefanyia mazoezi hapo, alkadhalika na Al Hilali wanatumia ule uwanja. Girumugisha hayupo kikosini, lakini hata ukiangalia wenyewe Hilali kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii utaona na Girumugisha haonekani pia katika uwanja wa mazoezi wastani wa juma zima, na kwa mujibu wa taarifa pia ni zaidi ya juma hayupo kwenye taifa hili la Rwanda, yupo Dubai kwa ajili ya kusaini hiyo mikataba na klabu nyingine. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Girumugisha Jean Claude asiwepo ndani ya Hilali kwa msimu unaokuja, na Hilali wamesajili wachezaji wengi wengi, wamesajili Tawa Mohamed kutoka kwenye academy za huku Nigeria, ni Mnigeria. Wamesajili winga mwingine kutoka Gambia, yupo kikosini, na wachezaji mbalimbali wanasajili, lakini inawezekana ikawa Girumugisha msimu huu ndo mwisho wake kwa sababu pia ya mazingira ya the rise of Emmanuel Flomo. Emmanuel Flomo ni nyota ambaye tumesha kumzungumzia katika jukwaa hili hili pia. Ni nyota ambaye anafanya vizuri sana na yuko na Hilali, nyota wa kimataifa wa Liberia ambaye ni kama anakuja kuchukua kijiti cha Jean Claude Girumugisha. Of course last campaign walikuwa pamoja, lakini alikuwa na injuries muda mrefu wa kupata nafasi ya kucheza kutokana na majeraha, ingawaje ndo nyota ambaye ameshinda Young Player of the Season. So uwepo wa hawa nyota wengine kama Tawa Mohamed anaingia na huyo Gambian winger ambaye anaingia pia na nyota wengine, Hilali wanaendelea kushusha vitasa na wameshaona kama Girumugisha anaweza kuwapa fedha nyingi, maana yake wao pia wameona kuna haja ya kuendelea kuscout hawa wachezaji wenye umri mdogo. Young Africans kikosi chao kwa mujibu wa soko la usajili, a transfer market, wana kikosi chenye thamani ya euro milioni 3, euro milioni 3, zaidi ya bilioni 9 za Kitanzania, zaidi ya bilioni 9 za Kitanzania. Jean Claude Girumugisha, kama Young Africans wamefikia target ya dola za Kimarekani milioni 6, maana yake ana thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 15. Si unaeleweka hapo? Thamani ya shilingi bilioni 15, yaani Girumugisha ana thamani kubwa kuliko squad value ya Young Africans kwa mujibu wa soko la usajili, kwa mujibu wa price tag ambayo Hilali wameiweka. Kwa hiyo endapo itatokea Young Africans inakuwa confirmed wamemsajili katika zile timu ambazo zinamwania Girumugisha, ikitokea Young Africans wamesecure usajili wa Jean Claude Girumugisha, yule GSM inabidi atafutiwe mnara mkubwa hivi. Inawezekana asiwekwe kama mnara kwa maana ya kuchongewa sanamu kwa sababu ya masuala ya kiimani, lakini GSM inabidi uwekwe mnara mkubwa afu ukaandikwa kumbukumbu ya GSM, GSM Memorial, GSM Memorial. Ni kitu kikubwa, yani ni uchizi wa matumizi ya fedha. Ni namna gani ambavyo unatumia a lot of money, huge amount of money kwa ajili ya dili ya mchezaji mmoja ambaye squad value yake unafikiria kwa haraka haraka, timu gani ya Tanzania imewahi kuwa na squad value ya bilioni 15? Timu ya Tanzania ambayo imewahi kuwa na squad value, yani thamani ya timu nzima kuwa bilioni 15. E bwana, hizo fedha ni nyingi sana. Kwa hiyo endapo Young Africans watakuja kuconfirm hii deal, nimekupa mazingira ya hii deal ilivyo, endapo watakuja kuconfirm hii deal, basi itakuwa ni kitu cha kipekee na hata Afrika itashangaa. Afrika itashangaa kwa sababu imezoeleka wachezaji wenye daraja kama la Girumugisha Jean Claude mara nyingi huwaga wanakwenda kwenye mataifa ya Northern Africa, lakini mataifa mengi ya Northern Africa quiet, yako kimya, yako kimya. Yani huko Libya ndo at least imetokea timu, Misri at least imetokea timu, lakini mataifa mengine timu nyingine ziko kimya. Just imagine Pyramids wako kimya, Al Ahly wako kimya, Esperance wako kimya, Wydad yuko kimya na Raja yuko kimya, RS Berkane wako kimya, wote hao. Mamelodi Sundowns wako kimya, lakini mchezaji ambaye naamini hizo timu ambazo nimezitaja hapo nyingi anaingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja, anakwenda kuanza Jean Claude Girumugisha. So mazingira ndio yako hivyo. Kocha mpya wa Al Hilali Guy Bukasa ni kocha ambaye ni Mkongomani ambaye alikuwa kwenye kikosi cha Lupopo msimu uliopita, alikuwa na kikosi cha Lupopo na alicheza michuano ya CAF Champions League akiwa na Lupopo. Amecheza dhidi ya Al Hilali kwa sababu alikuwa kwenye kundi moja, amecheza dhidi ya Al Hilali, alicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns of course, lakini baada ya Guy Bukasa kwenda kwenye national team ya under 23 Congo ya Congo, sababu alikuwa pia ni head coach wa under 23 ya Congo, akaenda kwenye michuano ile ya Africa under 23 ambayo ilifanyika Algeria, kwenye mechi za kirafiki pia ambazo zilifanyika kule Algeria. Baada ya kurudi, Lupopo yake haikuwa inafanya vizuri, kwa hiyo ameingia ndani ya Hilali, ndiye kocha mkuu wa kikosi cha Al Hilali. Inawezekana ikawa Guy Bukasa ametoa go ahead kwa Jean-Claude Girumugisha aende ili timu itengeneze fedha, na kama atakuwa amefanikiwa atakuwa ametengeneza fedha nyingi sana. Lakini klabu yake mama ya Magara Young Boys ya kule Burundi, na wenyewe pia kuna fungu watalipata katika sales add-ons, yani vile kwamba kadri atakavyouzwa mchezaji wao wapate fedha, kwa hiyo na fedha zitakwenda pia Burundi. Hilo ndo kubwa zaidi kuhusu Jean-Claude Girumugisha. Muda unakwenda kutuambia kama Young Africans ndo wamesecure au kuna timu nyingine tofauti imesecure hii deal. Hilo ndo kubwa zaidi, lakini na wewe una nafasi ya niandikia comment kwenye comment section hapo kwa unavyoiona hii deal. Young Africans wajipasue kutoa dola za Kimarekani milioni 6, bilioni 15 au wamwache aende zake. Hizo fedha ni nyingi ambazo unaweza kusajili pia hata wachezaji wengine wakaleta kwenye kikosi. Hebu niandikie kwenye comment section hapo, bila kusahau kusubscribe. Hii ni MZINGA Sports, any updates tutaitoa from Kigali, Rwanda, nyumbani kwa Jean-Claude Girumugisha. My name is Gharib Girumugisha Mzinga. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Mpaka wakati mwingine, chao.